Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgeni wetu Sheikh Ali, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma, sasa tunabadilisha jina Dr. Sheikh Mustafa Shaban. Naomba nitambue uwepo wa mashehe wote ambao tuko hapa, katibu wetu wa BAKWATA mkoa, lakini viongozi wenzangu hapa wakina mama JUAKITA, shukuru kwa kunipokea, kamati nzima hii ya baraza la wilaya. Nimehemewa kidogo kwa sababu na mimi nilikuwa nakuja najua namkuta shehe. Sasa kuta naingia kwenye kikao nauliza wenzangu, kwani hapa ni kitu gani tena hapa? Lakini Mungu apewe sifa kwa kweli. Mungu ana mipango yake, sisi tunapanga, lakini yanayotokea ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wakati wote anatupangia heri. Na mimi nimeshukuru kuwa nimewakuta kundi la watu badala ya mmoja ambaye nilikuwa ninamfikiria. Lengo langu la kuja kwa kweli ilikuwa ni kumpongeza shehe wetu ambaye ametupa heshima kubwa sisi wa mkoa wa Dodoma. Tunaposema Dodoma ni fahari ya Watanzania, hata mimi nafurahi nikiwa naanza na viongozi wangu wa dini, unaanza dokta. Unaona hiyo starehe? Wakija na mikoa mingine wanaona shehe wetu tunaanza kutamka dokta. Sije. Asante. Kwa hiyo siku ile nilipopata taarifa hizi nilifurahi. Nilifurahi si tu kwa sababu ya kuwa dokta peke yake, lakini nilifurahi kwa sababu na mimi kwa muda wa miaka 2 nimekaa Dodoma, kwa kweli nimemfahamu kwa kiasi fulani Sheikh Mustafa. Na nikaona hawa ambao wamedhamiria kumpa heshima hiyo ambayo amempa PhD ya sasa kuanza kuitwa dokta kwa maana ya thamani yake, lakini umesikia ni PhD ya uongozi na ushauri au upatanishi. Mimi niliona hao watu ni kweli wanamfahamu, hawajampa kwa bahati mbaya. Nyie hamjui, lakini sisi viongozi saa ingine unapata jambo unakuja kwake, hapa ninatokea mlango gani? Anakupa ushauri. Sasa watu wamesema hebu asitoe tu ushauri bure hapa, atambulike na dunia kuwa yeye ana karama hiyo ya kutoa ushauri na ushauri wake ukaleta suluhu. Takbiri. Kwa hiyo hili si jambo dogo, mimi nimefurahi, na ndio maana siku ile nilikuwa napiga sana simu, niko Kondoa. Niko kweli nilikuwa napambana niwahi kuja kwenye ile sherehe, lakini sikufanikiwa. Kumbe Mwenyezi Mungu aliniandalia kundi maalum la kukutana nalo siku ya leo ambalo mimi sikulijua. Hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na kukosa ile, nikasema lazima nije na mimi nikupongeze. Siku ile nilituma mwakilishi, lakini nikaona kama sijaridhika sana na mimi nifike mwenyewe. Kwa hiyo nilivyokuwa ninasema jamani naomba kuja, siku ile nikasikia huko Tanga umesafiri, lakini naambia msaidizi wangu wewe endelea kumfuatilia tu, siku akirudi nifike pale na mimi nimsalimie. Sasa imekuwa siku ya heri sana. Mjumbe wa Baraza la Ulama, sisi hapa tunakaa vizuri sana na ndugu zetu. Kwa mkoa wa Dodoma kwa kweli tunajivunia kiongozi huyu pamoja na viongozi wengine wote. Tunakaa kwa amani, tunakaa kwa utulivu. Tunaposema kwa pamoja tunatamani Dodoma iwe mkoa wa amani. Sisi kama serikali tunaongea, lakini ukipata watu ambao hawako tayari kufuatana na serikali, amani haiwezi kuweko. Yale mnayotupongeza Dodoma kila siku inakuwa inafanya vizuri, ina utulivu, ni kwa sababu nao tunaongea lugha moja. Nimetoka ofisini kwangu, amekuja balozi wa Korea, alikuwa pale leo. Akawa ananiuliza mambo ya uchaguzi. Akasema hujapata changamoto yoyote? Hujaona vurugu kwako kwenye mkoa sina nini? Alikuwa anauliza maswali mengi, unajua wenzetu nao wana chokochoko zao za kutaka kujua mambo yetu. Lakini yeye mwenyewe akajiridhisha kuwa Dodoma tuna utulivu, watu wanafanya kampeni zao kwa utulivu, hakuna vurugu. Hayo si kwa bahati mbaya, sababu wako watu hapa wana hekima, wako watu hapa wanataka itokee amani, kwa hiyo wanasimamia na kwenye watu wao na taasisi Zao. Shehe huyu mimi nampongeza, na ndio maana nilitamani kuja kwa kweli nikutane naye, kwa sababu amekuwa ni mpatanishi, amekuwa ni mtu wa kutafuta suluhu wakati wote tuna changamoto, lakini amekuwa ni mtu ambaye anataka kuwe na amani. Na mimi namfahamu zaidi kwa sababu yeye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo pale wao wanakutana viongozi wengi wa dini, watasema, lakini akisimama na yeye kusema, unasema hapa yuko kiongozi. Kwa hiyo shehe, mimi nakupongeza sana, na nimekuja kuungana kabisa na hao wenzetu walio na dhamana ya kutoa cheti. Sisi hatukuwa nayo, lakini leo nikajifunza, nikasema ngoja na mimi nikatafute kile cha kuchonga. Sasa nimekuja kukikutia hapa, ndio akili kaja hivi, kwa nini sikufanya? Lakini kwa kweli nimejifunza. Unastahili, na tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao serikali unatupa na hekima nyingi ambazo unazionyesha kwenye uongozi wako. Jamani, wapongeze, mnaye kiongozi mzuri. Nyie amesema ni nyie mnamsaidia, lakini na yeye ana utayari. Hivi utamsaidia mtu hayuko tayari, si utamshindwa? Lazima hata kama nyie mnamsaidia, lakini na yeye ana utayari wa kufanya yale mnayoshauriana naye. Sababu yuko mtu unamshauri afanye, na yeye ni kiongozi, asipofanya utaweza kumfanya chochote. Kwa hiyo tunaamini utayari wake ndio unawezesha haya yote. Pongezi nyingi sana toka sisi kama mkoa, pongezi nyingi sana hata kwangu binafsi na kupongeza sana, na tunakutakia kila laheri katika kutumikia hili jina jipya. Kama umesema mwenyewe, tunaamini litakuongezea maarifa, ari ya kutamani kuwatumikia zaidi watu hawa pamoja na Wanadodoma ambao umekuwa mstari wa mbele pia kuwahudumia kwa umoja wao. Tunakushukuru sana, na sisi tutaendelea kukupa kila ushirikiano ambao serikali tunaweza kuutoa ili kuendeleza utulivu, amani, mshikamano na umoja wa mkoa wetu wa Dodoma. Sasa umeungana na Mheshimiwa Rais mwenzako ana sita, naona na wao umeanza safari ya kwanza hiyo imeanza, ndio safari inaendelea. Tunakutakia kila laheri. Asante sana, nashukuru kwa nafasi ambayo sikuitarajia, lakini niwashukuru kwa kuwa nimewakuta hapa sasa. Tumeshaongea, lakini kwa sababu ni kesho kutwa sina angalau niseme neno moja ya amani tarehe 27 ile. Kwanza nitoe shukrani. Kwa kweli tuliongea nanyi tukawaomba kuhamasisha uandikishaji. Hamasa ile mmeiona, Dodoma mmetisha. Nchi nzima ya Tanzania, Dodoma jiji imekuwa ya kwanza nchi nzima kwenye uandikishaji. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru, na nilikuwa nasikia kuwa wanasema, ndio tukikaa pale tulikuwa tunasema hebu angalieni wapi waliotangaza baada ya kuwaomba, na msikiti yote wametangaza. Kwa mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano huo, umetuwezesha kupata sifa kubwa ya kuongoza nchi nzima kufanya vizuri. Lakini sasa linaloenda ndio fainali. Nasema ukiandikisha bila kwenda kupiga kura ni sana kupiga chenga uwanjani bila kufunga goli. Watu hawatakumbuka chenga, watasema mbona goli lenyewe hakufunga. Sasa niwaombe kwa pamoja twende tukafunge goli tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, yani kesho kutwa siku ya Jumatano. Mheshimiwa Rais ameshatutangazia siku hiyo ni ya mapumziko. Kwa hata wale wanaofanya kazi, wanaofanya nani, watakuwa majumbani tu. Kama mnazo grupu za WhatsApp nani mnawasiliana, watumieni ujumbe, wasipoteze fursa hiyo. Lakini mimi nimshukuru hata ndugu yangu wa JUAKITA hapa. Alifanya kazi nzuri sana ya kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea, namshukuru sana. Ameenda huku na huku akiwa anasema jamani, tumetangaziwa na sisi tunayo sababu, mwenye sifa naye ajaribu bahati yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu uchaguzi huu na uongozi huu ni wa kila mtu wa nchi hii, haujali dini, haujali jinsia, haujali kabila, haujali chochote.